Wahalifu 2912 wamekamatwa katika kipindi cha mwezi Januari hadi Novemba ya mwaka 2022. Kati ya hao 2690 ni wanaume na wanawake ni 222. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi Richard Tadeo Mchomvu amesema katika kipindi cha Januari hadi Novemba ya mwaka 2022 jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja limefanikiwa kukamata wahalifu 2912 wa makosa mbalimbali, ambapo kesi 994 zimefikishwa mahakamani na kesi 239 zimepata mafanikio.
Kwa ujumla niseme mwaka huu wote kutoka Januari mpaka Novemba hii tulifanikiwa kukamata wahalifu 2912. Wahalifu 2690 walikuwa ni wanaume. Wanawake kwa wini washukuru walikuwa wachache, walikuwa 222 tu. Kwa hiyo kina mama inaonekana mna tabia njema, mnakaa vizuri kwenye jamii. Sababu ukiangalia sensa nyie mko wengi zaidi, lakini kihalifu nyie ni wachache sana. Kwa hiyo ni tabia nzuri. Tunashukuru sana kwa hiyo. Lakini kwa wahalifu tuliowakamata, mashauri yao 1452 yalifikishwa kwa wakili wa serikali. Sababu kwa mfumo wa haki jinai tunapeleka mashauri kwa wakili wa serikali, lakini wakili wa serikali naye alipeleka mashauri 694 mahakamani. Kwa hiyo kesi 994 zilienda mahakamani, na kwa bahati nzuri kesi 239 tulipata mafanikio na kesi nyingine zinaendelea bado mahakamani. Kwa hiyo katika mafanikio hayo ya hizi kesi 239 wako watu waliofungwa vifungo vikubwa tu. Mnafahamu miaka 30, miaka mingapi, lakini kuna faini kubwa watu walipigwa. Kwa hiyo ziko pesa zimeingia serikalini kupitia faini za kutosha, lakini pia watu wako jela wahalifu hawa. Pamoja na mafanikio hayo, yako mafanikio tuliyopata katika upande wa madawa kulevya. Tulifanikiwa kukamata heroini gramu 105, lakini pia tulikamata bangi yenye uzito wa kilo 18.5. Tulikamata mirungi gramu 12.5, lakini tumekamata pombe ya moshi, hizi pombe za kienyeji hizi, gongo lita 150. Kwa hiyo ni mafanikio tuliyopata katika upande huo pambana na makosa ya maadili. Lakini eneo hili kama mnavyoona wako wenzetu mamlaka wanashughulika nalo pia. Kwa hiyo sio kwamba ndio ukamataji huu tu, kule pia wamekamata zaidi kwa sababu wao ndio wenye wajibu huo. Lakini kwa mali za wananchi zilizoibiwa tulifanikiwa kuokoa pikipiki 26 ambazo zilikuwa zimeshaibiwa ziko kwa wahalifu, kama ambavyo nakumbuka nilishakuja tukaonyeshana hapa. Lakini tumefanikiwa kuokoa TV, television za aina mbalimbali 6 na kompyuta mpakato zile laptop wanaita 4 na vitu vingine mbalimbali. Lakini pamoja na hiyo tumekamata simu nyingi. Miongoni mwa simu tulizokamata ziko ambazo tunaendelea na upelelezi wake kama simu 154 ambazo baadaye mtaziona ziko hapa. Pamoja na mafanikio sasa katika upande wa jinai, nieleze kidogo katika upande wa usalama barabarani. Eneo la usalama barabarani tuna mambo mawili. Tuna hii misako tunayofanya kwa ajili ya kusimamia sheria ya usalama barabarani. Katika eneo hilo mwaka huu tumekamata makosa 9061, lakini mwaka jana tulikamata makosa 8012. Kwa hiyo mwaka huu tumeongeza zaidi misako barabarani kuhakikisha kwamba watu wanafuata sheria. Tumeongeza makosa 1049. Katika makosa hayo tuliokamata yale, watu walifikishwa mahakamani na kupigwa faini. Kwa hiyo serikali ilipata milioni 411,716,000 kutoka kwa watu wanaokiuka sheria za usalama barabarani. Hapa ni waombe wenzangu wa bodaboda, vijana wenzangu wa lalahoi, pesa zao nyingi zinarudi serikalini kwa sababu ya kukosa maarifa, kutokufuata sheria. Kwa hiyo wanakuta wanafanya kazi sana, lakini pesa zote zinarejea serikalini kwa sababu hawafuati sheria, hawafuati kanuni. Kwa hiyo hawaendelei, wanabaki kupiga kelele tu. Kwa hiyo niwatake hapa kwa kweli bodaboda, vijana hawa ambao ni wajasiriamali wadogo, serikali inawategemea, nchi inawategemea, wahakikishe kwamba wanafuata sheria. Lakini kama nilivyosema pia upande wa barabarani tuna swala la ajali. Mwaka huu tumefanikiwa kushusha ajali. Mwaka jana tulikuwa na ajali za majeruhi na vifo 64, mwaka huu tumeshusha ziko 40. Kwa hiyo hivyo mwaka huu tunaomaliza ndio tulivyokwenda hivyo, kwa kifupi, kwa kurahisisha ili nisi nani, lakini ni kwamba tunaenda vizuri, tunaendelea vizuri na wananchi waendelee kuwa na imani kwamba tunamaliza vizuri na tunaanza vizuri. Tunategemea Kesho kutwa tu hapa tutaanza mwaka mpya mwingine. Sasa labda tu niseme tumejipangaje katika kumaliza huu mwaka. Katika kumaliza mwaka tunazo sherehe mbalimbali. Tuna sherehe, tuna maulidi ambayo leo itafanyika pale Kilimani, lakini tutakuwa na mikesha ya Wakristo kwenye makanisa mbalimbali. Hizo zote sherehe za leo, kwa mfano niseme maulidi hizo tumejipanga vizuri. Tumepeleka askari kule wako wa kutosha, na mtaani tutakuwa na askari wa kutosha. Lakini pia pamoja na sherehe hizi za maulidi na Christmas tutakuwa na sherehe za mwaka mpya. Sherehe zote hizo tumejipanga kwa kupeleka askari wa kutosha mitaani, kwenye makanisa, kwenye kumbi za starehe, kwenye bichi, kila mahali ambako wananchi wataenda kusherehekea tumepeleka askari wa kutosha sana. Sasa jambo la muhimu, pamoja na kupeleka askari itakuwa haina maana kama hatutafuata taratibu na kanuni, hatutakubaliana.
Kamanda Richard ameendelea kwa kutoa wito kwa wananchi mbalimbali na kusema katika kipindi cha mwisho wa mwaka kumekuwa na sikukuu mbalimbali ambapo jeshi la polisi limejipanga kuimarisha ulinzi na usalama, lakini pia ametoa wito kwa madereva kufuata sheria za barabarani. Hatua kali zitachukuliwa kwa wakiukwaji wa sheria za usalama wa barabarani.
Kwa hiyo nitake kutoa wito, nianze na eneo la usalama barabarani. Katika sherehe hizi watu wengi wanataka kuja mjini kusherehekea, wanataka kwenda kwenye viwanja. Wito wangu kwenye eneo hili ni kwamba watumie magari sahihi, magari ambayo ni halali yanatakiwa kutumiwa na abiria. Kama ni gari la familia litumike gari la familia kubeba familia, lisifanyie biashara. Kama ni gari la mizigo lisifanyie biashara ya kubeba watu. Tutegemei kuona gari ambalo halijasajiliwa kubeba abiria linabeba abiria. Lakini hatutegemei kuona gari ambalo ni private hire linatumika kama daladala. Hatutegemei kuona hayo. Na bodaboda hatutegemei kuona zimebeba watu kupita kiasi mishikaki. Na niwaambie wananchi, ishakuwa usiku, sio busara sana kupanda bodaboda. Panda mabasi. Panda mabasi yale, hizi daladala. Kwa hiyo eneo hilo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wananchi wanasafiri vizuri. Lakini pia tumejipanga vizuri katika eneo hilo. Watu wengi wanapo kwenye sherehe hizi wanakuwa wanakunywa pombe kupindukia, lakini wana vyombo vya moto kama bodaboda, pikipiki hizo nini. Wakishatoka pale wamelewa, wanaingia barabarani wakiwa walevi, wanafanya ajali. Ajali nyingi hapa mnajua zinatokea usiku. Bodaboda wale wanagonga kuta za barabara, wanagongana uso kwa uso. Safari hii tutakuwa na section maalum kabisa ya traffic ambayo itaongozwa na RTO. Ikiwa na gari, tutapita kwenye kumbi za starehe, tutapita kwenye mabaa, tutakuvizia. Umetoka baa, unapanda Vespa yako, unapanda sui kliki, pikipiki ya thamani, umelewa, ile unaipanda tu mara moja tunakusimamisha, tunakupima ulevi. Tukibaini umepitiliza kunywa pombe, wewe na kliki yako mtakaa ndani mpaka sikukuu ziishe. Na zikishaisha tutapeleka mahakamani, utapigwa faini. Hela yote uliobakisha kutoka baa yote itachukuliwa na serikali. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba mtu kama unataka kwenda kulewa, tafuta dereva, kodi taxi, tembea. Ukishalewa tu usijaribu kugusa chombo cha moto kama dereva, utaumia. Maana kama utalewa siku ya mkesha kuamkia Christmas, na maana utakaa ndani mpaka tarehe 26 ndio tutakutoa. Na ni hapo wote watakaa hapa Madema, mkoa mzima. Wale wote ambao wamekamatwa na lile gari letu maalum, tuna vipimo vya kutosha vya kupima ulevi. Jana mimi mwenyewe nimevihakiki, nimeweka betri, viko safi. Kwa hiyo hili la ulevi tunataka tuambie hivi. Lakini kuna wale vijana wale ambao wana tabia mnafanya kitu mnaita drifting. Yale ni matumizi mabaya sana ya barabara. Hizi barabara ni za umma, ziko kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo wale wanaoenda swimming Chenzani pale kwenye roundabout, swimming eneo gani, kufanya hizo drifting, nitoe wito. Wapo juzi walikuja kuniomba nikasema hapana. Sasa niseme kwamba hiyo biashara waache. Kama wasipofanya hivyo watapata madhara, wakubaliana na madhara kuliko litakalowapata kama watafanya hiyo drifting. Waache barabara ziwe huru, zile ni public road, ni barabara za wananchi kwa ajili ya wananchi, sio za kufanyia michezo ya kuigiza igiza. Kwa hiyo tutoe wito huo, lakini kwa kweli pamoja na hayo ninayosema, tutahakikisha barabara zote zile ambazo wananchi watapita kutakuwa na askari. Kwa hiyo wananchi wawe huru, wakae kwa raha. Siku ya mwaka mpya kama kutakuwa na fashifashi waje kwa wingi wa kutosha kabisa, wasiwe na wasiwasi. Kama nilivyosema, maeneo yote ambayo yanahatarisha maisha yao tutayamiliki. Lakini sasa sisi tutafanya hayo kwa wananchi tunachotaka wafanye. La kwanza tujue kwamba wakati huu wa sikukuu ndio watu wanataka kuiba. Sasa unapotoka nyumbani na familia, mnaenda kwa ajili ya kupata burudani na nini, hakikisha nyumbani kuna mtu amebaki. Hakikisha kama ni milango chumbani kwako, wewe mama, baba, Ulikoweka vitu vyako vya thamani pamefungwa vizuri. Hakikisha ule usalama wako kwanza. Charity, usalama unaanzia kwako wewe mwenyewe kwanza. Juhudi zako kwanza ndio zinahakikisha uko salama. Kama una mtoto wa kike, hakikisha unapoenda yuko na mtu anayekaa naye. Tuna uzoefu kwamba wakati huu wa sherehe matukio ya udhalilishaji, najua nyinyi mnajua zaidi, matukio ya uzalishaji yanakuwa mengi. Sasa tunataka wazazi waangalie watoto wao vizuri.